Dozen Selection.
Yo, bado tuko kwenye nyumba ya MARIOO, manake sasa hivi ni muda wa mavibe, ndio maana unakusikia watu wapo shakala bagala, kila mtu anafanya mambo yake. Mimi ambaye naendelea kukupa haya my information kutokea hapa, nafahamika kama Danzo, but now niko na Meja Kunta ambaye pia ametokea kwenye nyumba.
Ya, kama kawaida, baridi sana.
Inakuwaje babu? Kama kawa. Karibu kwa kufika. Hongera kwa kufika, unasemaga?
Anko, inakuwaje? Kibosi, good kabisa.
Kama kawa. Muona vijana
Wana vijana
Muona vijana na maveni yao lakini
hawataki ujamaa kabisa, yani hawataki usenge.
Au wanatutishia wanavaa magari hapo vipi?
Ah, sisi sio vitu vyetu. Ni unajua hii ni new generation. New generation inakuja na vitu vyao.
Ndio.
Kwa sisi ili tuwe tofauti na wao, lazima na sisi tuje tuwe na mimi napiga moja tu kifaza.
Ndio maana yeye amekula mbili, umepiga moja kifaza.
Hapo sisi tuko home tuna enjoy.
Nakubali.
Noma sana baridi.
Inakuwaje mzee wangu?
Good kabisa Kinyamwezi kabisa.
Kama kawa. How is muziki nini mwaka ulivyoanza?
Mwaka mzuri. Mwaka mzuri, vitu vinaenda vizuri, maduri yanabatuka, watu wanashambulia.
Naona. Si ndio?
Hataki ujamaa.
Unaionaje lakini hii vita ambavyo kwa sababu nilikuwa nyuma hapo watu wanafanya ma challenge yao, mtu akasema kuda deki muziki umekuwa vita, yani kila mtu anataka kufanya noma yani.
Noma. Yeah. Ah, kabisa.
Wewe unaionaje?
Ndio iko hivyo na muziki inabidi uwe hivyo. Kiukweli hapa kati game ilipooza hapa, tulikuwa na zile blaza blaza nyingi sana hapa kati. Watu walikuwa wafanye muziki, wanaishi kwa kuogopana. Kuna watu wanataka kufanya vitu vikubwa lakini wanaogopa na nini. So muziki umerudi kama mwanzo. Wenye nguvu wanaonyesha nguvu, ambaye huna nguvu utabaki kusubiri. Kwa hiyo inabidi baki iwe hivyo. Muziki ni vita. Muziki watu wanataka waone, wapate ufuatiliaji, yani mtu anataka kufuatilia.
Yeah.
Inabidi uwe mtu ambaye ni kila siku una create kitu kipya ili watu waongezeke kwa kufuatilia na nini.
Yeah.
So hapa kati kulikuwa rahisi sana.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi sana.
Mnyama sana. Vipi kwenye upande wa muziki wenu wa Singeli?
Yeah.
Wewe ni moja kati ya nafurahishwa na wewe kwa sababu kila siku nakwambia naona unafanya investment kwenye videos, yani unataka kideo yani kiwe cheupe, yani kiwe kizuri na nini, umeona bwana.
Yeah. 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 Kiwe kizuri yani. Yes, yes.
I love that. Na hiyo ipo siku moja ita flip hivi itaenda mbele. Vipi kwenye upande wa Singeli, ushindani wake vipi?
Meja, Meja. Ah! Watu wanafanya vitu vingi, lakini uzuri kwenye mziki wetu sisi
Louis Peter tu, we are at home. No worries.
inakuwaje?
Tuko nyumbani bwana.
Nzuri. Mziki wetu tumekuwa tukipata changamoto ya kuto kupata vizazi vipya vyenye ushindani. Miaka mingi walibaki wasanii wale wale, lakini nao tumepata wasanii wengi ambao wana ushindani. Mziki sasa hizi umekuwa sio mtu mmoja tena, sio Meja tu. Umekuwa una wasanii wengi wengi wengine ambao mtu ana nyimbo moja tu lakini tayari ameshakuwa anaonyesha ushindani.
Kimbiza ni noma.
Yes. Kwa mziki mimi kwa upande wangu naona ndo unaotakiwa uwe hivyo.
Nice.
Sio kwa Bongo Flava tu. Hata kwenye Singeli inabidi uwe hivyo. Ifike stage watu wanashindana.
Watu wakimbizane.
Hivyo ndo mziki unatakiwa uwe. Watu mnaposhindana mnafanya mashabiki wawape sikio zaidi, wanataka kujua mna nini ambacho mnachogombania hicho kila siku. Yeah.
Sasa Meja, wewe kwa nini hauamini kwamba Dula ndo king of Singeli? Kama kweli tunataka tufanye ushindani.
Mimi si ushawahi kunisikia nimesema sio King of Singeli.
Au ulikuwa uamini kama muziki una king?
Wapi?
Sema bwana muziki hauna king bwana.
Mimi si kusema hivyo. Mimi nilisema kila mtu ana haki ya kujiita yeye anavyojisikia. Hata mimi nimejiita Meja Kunta. Meja tafsiri yake ni kubwa sana.
Okay.
Unajua?
Niambie leo pia. Niambie pia kwa Meja, what do you mean?
Meja wewe mjui Meja?
Kwa sababu ina maana nyingi.
Ndio nakuuliza wewe Meja unamjua Meja ni nani?
Kuna meja, ukisema meja inaweza kuwa meja general.
Meja Jenerali. Yaani hiyo ndo maana ya Meja. Meja sio ukijana kajiita tu Meja ni jenerali. Kwa jenerali nafasi yake unaijua na uongozi wake au ushawishi wake kwenye kikosi chake unajua. Kwa na mimi mpaka kujiita Meja kwamba nimejiita kuna cheo fulani nimejipa mwenyewe. Kwa hata wewe ukiamua kujiita jina lako it's okay. Hayo ni majina ambayo unajipa wewe. Lakini kuna majina ambayo mashabiki wale wanatugea. Kwa shabiki naye ana jina lake kwako. Ingawa nao una jina lako. Kwa mashabiki ndo wanajua. Kwa mimi nilisema mashabiki wao ndo wana majina. Sisi tunajipa majina yetu wenyewe tunajua. Lakini mashabiki ndo wanajua kutokana na level yetu, huyu wa kuitwa princess, huyu wa kuitwa king, huyu wa kuitwa Meja, huyu wa kuitwa Kuruti, huyu si nani nani. Kila mtu ana saini yake.
Nice, nice.
Yeah.
Poa Meja. Hivi watu wanavyokuja kulalamika, oh mimi Meja Kunta amenichukulia ngoma, sijui nilikuwa hivi, ilikuwa vile, ilikuwa. Unadhani kwa nini jina lako linakuwa title sana na wao jamaa kulalamika eti unachukua ngoma?
Na mimi sijapata, sidhani kama nimepata hizo hizo comment kwa watu wengi, lakini mimi nimeshakuwa, si nisemaje, kwenye muziki wa Singeli na nafasi nzuri sana.
Yeah.
Lakini lazima katika utafutaji kwenye vitu vyovyote nitahusishwa tu. Kwenye chochote kidogo, lakini lazima nihusishwaje.
Yeah.
Kwenye support, kwenye chochote ambacho kinahitaji, kwenye chochote mimi lazima nihusishwe.
Kwenye positive, negativity, yeah.
So hiyo imeshachukua kwa hata mimi hainiumi, yani mimi naona kwamba okay.
Fresh.
Hata mimi mwenyewe kuna madogo wengi wanaimba nyimbo zangu. Kuna nyimbo ambazo sizitoi nagawa, na nyimbo ambayo hii najua muda mrefu nimeiandika, mdogo wangu imba. Kuna nyimbo mimi pia napewa, kuna nyimbo pia naandikiwa. Nakaa studio mtu ananisaidia wazo hapo umeimba hivyo, sema sio kali. Kama ukiweka hivi itakuwa vizuri.
Yeah.
Hiyo ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Yeah.
Hivi ni amnaga noma kama mfano kama ile Dula ambavyo anapanda jukwani afu anaimba ngoma za wasanii wengine pia jukwani, yani anaperform ngoma zako labda sometimes ngoma moja, ngoma mbili, ngoma tatu, au anachukua vionjo vyako ambavyo umewahi kupiga kwenye ngoma yako anatumia on stage. Ni amnaga noma hiyo kama vile copyright sign kwamba oh bro hiyo ni yangu yani.
Mbona hata kwenye Bongo Flava wanafanya hivyo?
Kwenye Bongo Flava sijaona sana kwamba yani kwamba msanii mmoja anaweza kwenda kuperform.
Wanafanya. Mimi mwenyewe shuhuda. Mimi ni shuhuda, nishakaa show zaidi, sio leo, kabla hata sijakuwa famous hivyo. Kitambo nilikuwa naona naenda kwenye mashow nakuta WHOZU anaimba labda nyimbo ya MARIOO, au MARIOO anaimba nyimbo ya mtu fulani, au Jinako anaimba nyimbo ya mtu fulani. Hizo ni shout out. Mimi MARIOO mwanangu. Kwa hiyo nikipanda kwenye stage moja, yani kuimba nyimbo la mwanangu, yani naona kawaida, yani kwa sababu ni kama natoa mchango wangu. Unajua wale ni fans wangu wako pale. Lakini naleta cha mwenzangu, unajua ile kwamba wewe jamani kuna hiki ujue.
Yeah. Yeah.
Na mwana ambacho mimi akiniingizii, si kwamba ile nyimbo ndio ilikuwa inaniongezea value ya show yangu. Na hata mashabiki zangu hawajawahi kujua kama mimi nitaimba ile nyimbo.
Oh.
Lakini nimewaletea kama surprise, jamani mnanisikiliza lakini unajua kuna mwana huyu. Kwa hiyo ukiona mtu kakufanya vile ni shout out kubwa sana.
Love.
Sana sana sana. Sio kila msanii anafanya.
Nice.
Yeah.
Nice. Meja. Kwani kweli umeachana na yule mwanamke ambaye ulikuwa unakuja naye pale mziki mnene nini anaposhindinga ile kubwa?
Wacha mimi nikaenjoy na yupi unamsema?
Ah, Meja, Meja. Mziki mnene bwana ulikuja na dada mmoja anapush nani range hivi. Wewe mziki mnene ulikuwa unakuja na nani kwani?
My range jipu.
Ewa, unanielewa sasa. Nimeambia kapeperuka na yule.
Hamna. Afu ile ni so demu wangu. Sema watu wengi.
Haki ya Mungu.
Hiyo ni bosi wangu. Ndio maana unaona kwenye event nyingi niko naye, chunguza. Event zote unazoziona. Zote unazozijua wewe. Zote chunguza.
Kweli?
Zote chunguza.
Yule kwa ile gari ni ya kwake.
Tunazo hizi zile.
Mbili.
Kuna moja jeupe lilikuja kama la jeupe lilikuja kule wapi? Morogoro lile.
Morogoro.
Kuna lingine la kijivu.
Ambayo hii ndio ulikuja nayo kama sio Songea basi Mtwara. Shanifahamu sasa.
Kumbe unanielewa.
Ah, kaka. Niko vizuri kwenye ufuatiliaji.
Kwa ile yule ni bosi wangu. Na ni bosi wangu kwa maana mimi nafanya kazi na mumewe. Yeye ndio marketing wangu, yani yeye ni shemeji yangu in short.
Ah, yani ni kama shemeji. Ni shemeji afu kwa bosi wetu.
Ni shemeji yangu afu ni bosi wangu. Kwa sababu pia ana kitengo kwenye kazi yangu.
Ah.
We nini?
Kwa hiyo MARIOO, njoo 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 njoo. Nisaidie na wewe kumuuliza. Kwa hiyo ameamua kumwacha dada yetu naye peke yake.
Nani?
Nani anauliza vipi tena nani? Tunda.
Kashaacha huyo.
Ah, kumbe ni yeye ndo kaachwa. Ala! This is new. Kumbe bwana ndio umeachwa bwana.
Badi si unajua. Oya, sikiliza.
Ah! Kweli tumeshindwa kupambana. Mbona ulifanikiwa ukamweka mpaka kwenye video?
Mimi nataka nikale nyama.
Na haina shida. Kwa hiyo imekuwaje sasa?
No comment. Ndaro. Inakuwaje baba?
Daro, Daro.
Mishe nini? Good.
Unamjua mpenzi wake wa sasa?
Ah, kwa nimeingilia interview.
Njoo sasa nini? Unamjua? Ila kuna namna. Ila kuna namna.
Mtoto wa kiume ataka kizembe na wewe.
Unataka nifanyaje sasa? Nibanduke mimi?
Mtoto wa kiume huyu.
Bwana.
Oa, mzee wangu.
Bwana baridi bwana.
Chochote ambacho unatamani kushare na washikaji zako.
Bwana nimetoa dude tabia yangu mbaya. Meja Kunta featuring Dirake, endelea kusupport muziki wa Singeli, endelea kusupport Meja Kunta. Pia kuna dude limetoka kwa kaka zetu MARIOO na Alikiba featuring MARIOO.
Sumu. Alikiba featuring MARIOO.
Kwa nenda pale, sikiliza Dubwana pale. Vile vile kuna dude lingine limetoka. Yuko kaka yetu JUX, yuko na kaka yetu Platinum.
Ewa.
Musiache muziki mzuri, enjoy, endelea kuenjoy muziki mzuri, support Tanzania, support muziki mzuri.
Inaitwa Enjoy. Ai. Oa, nyie, oa, sikia.
Huyu anaimba singeli ila anapoa. Shanifahamu. Angalia juu mpaka chini.